Timu shiriki za Kombe la Mapinduzi zimewasili visiwani Zanzibar tayari kwa ajili ya michuano hiyo inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Jumapili hii katika uwanja wa Amani. Tupate taarifa kamili.
Kwa mujibu wa taarifa ya kamati ya mashindano hayo, ni klabu ya Simba pekee ambayo kuwasili kwake kulikuwa ni baada ya tarehe tajwa kwa timu kuwasili, ambapo ilibidi timu hiyo imalize mchezo wake wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Ndanda FC iliyofanyika mjini Mtwara na kuwaacha wenyeji na majonzi ya kipigo cha goli 1-0. Katika michuano hiyo, klabu ya Simba ambayo imewasili leo, ambayo ni timu bingwa pia mtetezi wa michuano hiyo, imepangwa kundi A pamoja na klabu ya soka ya mamlaka ya mapato ya Uganda URA, klabu za Jamhuri na JKU zote za Zanzibar, ambapo itaanza kampeni yake siku ya Jumatatu itakapomenyana na timu ya Jamhuri. Kwingineko, mabingwa Afrika Mashariki na Kati ambao pia ni vinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa sasa, Azam FC wenyewe wametua jana Zanzibar na wakitarajiwa kujitupa uwanjani kesho kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Mtibwa katika kombe hilo la Mapinduzi katika uwanja wa Amani mjini Unguja. Hali kadhalika Yanga nao wamewasili tayari Zanzibar kwa ajili ya michuano hiyo ambapo wamepangwa kundi B ambapo wapo pia na Azam FC, Mtibwa Sugar pamoja na Mafunzo, na wanatarajiwa kufungua dimba la michuano hiyo kwa kucheza na Mafunzo jioni ya kesho. Mashindano ya Mapinduzi yanafanyika kila mwaka ambapo kamati ya maandalizi imetangaza kukamilisha mashindano hayo kwa asilimia 100, huku ikiwahakikishia wachezaji pamoja na mashabiki kuwa mashindano hayo yatakuwa mazuri kutokana na timu zote kuwa na viwango vya hali ya juu.